Leo hii tumepata mahojiano na mchungaji Mashimo ambaye yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walipewa gari na Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, na hii ni baada ya kusambaa kwa video mjongeo kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania Goodluck Gozbert akichoma gari ambayo alipewa na Nabii Mkuu, huku akisema kwamba alipata maono kwamba asiitumie gari hiyo. Leo hii Mashimo akiwa kama mtu ambaye alipewa gari yenye thamani ya milioni 26 amerudi hapa kanisani tena na kusema kwamba yale ambayo yanayozungumzwa kwamba wale ambao wanapewa magari na mheshimiwa Nabii Mkuu hayawasaidii, na amesema kwamba gari hiyo ambayo aliyopewa imemsaidia kwa kiwango kikubwa na wala nyota yake haijashuka kama inavyodaiwa.
Habari ya leo ni nzuri kabisa, inayo furaha, inayo amani. Niko kwenye nyumba ya makimbilio, Ngurumo ya Upako, kwa baba yangu nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie. Yes.
Okay. Leo kwa nini umefika leo?
Nimekuja nyumbani kwa baba yangu, nyumbani mwa Mungu, kila Jumapili nakuja kuabudu. Natoka Dar es Salaam na kuja Arusha kila Jumapili. Niko hapa kwenye madhabahu ambayo imenipa heshima, imeniinua, imeniletea mabadiliko, imenipa heshima, imenipa fedha, imenipa uchumi. Na ndio maana nakomaa. Natoka Dar es Salaam na kuja hapa.
Hili linaloendelea mitandaoni kwanza unalizungumziaje?
Linaloendelea mtandaoni ni jambo la kawaida sana. Unajua, wakati anakuja kwa nabii mkuu alikuwa chini ya mtu akimsimamia kama meneja. Alipopewa zawadi ya gari, yule meneja akataka wagawane, wauze wagawane. Sasa baada ya kushinda kugawana ikawa ni tatizo. Na ukumbuke, na huyo meneja zamani alikuwa Mwanza, aliwahi kuwa meneja watu mbalimbali. Nimepata vizuri. Baada ya kuja Dar es Salaam, huyu jamaa meneja wake akapata neema kwenye kituo moja cha redio kikubwa hapa Dar es Salaam. Baadaye akawa amepata connection huyu Gozbert za kusimama kwenye matamasha mbalimbali. Lakini alipokuja kuzingua kwamba ile wapewa gari zawadi, meneja hata wagawane, sababu ndio meneja wake. Gozbert akawa anasema hiyo sio zawadi, hii ni zawadi. Hiyo sio kazi, au sio, ni zawadi. Hapana, mtumishi wa Mungu. Sasa iliposhindikana, Gozbert, kitu ambacho Tanzania kijui, akanyang'anywa platform zake zote. Zote, hana account ya YouTube, Instagram wala Facebook. Labda amefunguliwa mpya. Na kuna habari kwamba pia akapelekwa mahakama kuu, akashtakiwa kama bilioni 2 au bilioni 1. Na kama mnajua kitendo hicho kilisababishwa zawadi ya nabii alipopewa Gozbert ikawa watu wengine. Sasa Gozbert kwa sababu ile akazuiliwa milango, hakukumbuka kurudi kwa nabii mkuu. Alichokumbuka sasa ni kuruhusu adui zake waanze kumhubiria kwamba nyote imetoka kwa sababu kwa nabii mkuu. Blaza, mimi nilikuja kwa nabii mkuu, yeye ndo alitangulia. Mimi nilipewa gari Alphard, na jana nimeionyesha gari yangu ambayo niliyopewa. Sijawahi pata shida yoyote. Ile gari nimesafiri nayo, nimeenda Rwanda, nimeenda Zambia, nimeenda Burundi, nimeenda Kenya, nimeenda nayo nyumbani Mwanza mara kadhaa, haijawahi kuchemsha wala kufanya ubovu wote ule. Leo nini kimetokea? Kwani sijauza? Na kutokana na madhabahu hii ya Ngurumo ya Upako, Mungu ameninua. Mwaka jana niliandika maombi ya kwenye pipa ile na ile bajeti ile. Baada ya ile bajeti Mungu akanibariki. Mwezi wa pili nitaonyesha baraka ambazo Mungu alinibariki kutokana na madhabahu ya Ngurumo ya Upako na matamko ya nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie.
Alidai kwamba alipata maono kwamba asitumie hiyo gari na ilikuwa ikimtesa kila anapoenda nayo, amekuwa akipata maono kwamba asiitumie. Unapingana naye?
Sio kweli. Hiyo gari walianza kugombania. Hata mimi sasa kutokea. Nilivyopewa Alphard,
Baadhi ya vijana wangu wakaanza kuigombania kwamba tuuze tugawane. Ikatokea chuki kweli kweli, vijana wangu mwenyewe sasa hata yeye Gozbert alipopewa ile gari, meneja wake yule alianza kumdai wagawane kwa sababu ametokea kwenye mikono yake. Yaani kuna mambo mengi yako wazi. Kama ingekuwa inamsumbua angerudisha. Kwa nini pekee? Kwa nini asumbuliwe? Mimi nimepewa gari, Nani, wako watu wengi wamepewa gari. Mchungaji Faustin Mnishi amepewa gari, mbona hajawahi kumsumbua? Na kuna muda Faustin Mnishi alianza kumshambulia nabii mkuu, lakini mbona kana kuirudisha? Huyo amechoma gari, alipewa shilingi milioni 2 madhabahuni, ziko wapi? Na akapewa milioni 4, milioni 6 alipewa, ziko wapi? Kwa nini achome gari kama zina mashetani? Kwa nini asichome?
Wengi wamekuwa wakisema kwamba watu wengi ambao wanakuja hapa kwa nabii mkuu mara nyingi baada ya kufika hapa nyota zao huwa zinafifia, lakini wewe umesema kwamba tangu umefika hapa nyota yako haijawahi kufifia na unaendelea na shughuli zako kama kawaida.
Ndio
Unawaambiaje?
blaza, mimi nilikuwa na jina kubwa, lakini sikuwa na fedha. Hati boxer nilikuwa navaa mimi boxer, yani nguo ya ndani ilikuwa inatoboka toboka, hadi socks zenyewe ni matobotobo. Nilikuwa na mambo magumu sana, nilikuwa na jina kubwa ambalo sina heshima. Nyumbani kwangu nilikuwa naishi na kalia masofa ambayo na mwelekeo, lakini leo nyumbani kwangu namiliki masofa milioni 5, namiliki TV ya milioni 3, namiliki vitu vya thamani. Ni kwa sababu ya matamko, na bado jina lina sound mjini. Kwake afunge safari aje kwa nabii mkuu amwombe msamaha. Tofauti na pale atakuwa amejizika. Kumbuka nabii mkuu yeye ni msemaji wa serikali tukufu ya Mungu wa mbinguni. Hakuna mtu aliyekuja ngumu ya upako akabaki vile vile. Hakuna mtu aliyebarikiwa na nabii mkuu akabaki fukara. Nikwambie hivi, bwana mdogo, wanaokushauri ni wenda wazimu. Nimeona mahojiano yake mengine, anashauriwa na watu wapumbavu, anashangiliwa na watu wajinga. Yeyote anayempongeza Gozbert yeye ni mpumbavu, ni mjinga. Kwa sababu gani? Nasema hivi, naomba kuanzia kesho Jumatatu nitaanza kufunyua makaburi ya viongozi wa dini ambao najua na nitakuja niwatajie kwa majina. Bahati nzuri mimi nataja kwa majina, nikikutaja na majina, kwa sababu Mungu ananipa nini? Neema na witness ya kusema hivyo. Kwa hiyo iko hivi, Gozbert mdogo wangu, umepotoka, umeingia kwenye mikono ya maadui. Nabii mkuu hapa, angalia thamani yake, angalia alivyokuwa baraka, hajawahi kuishiwa, kufilisika, na ni mtu wa Mungu.
Gari yako ina thamani ya shilingi ngapi uliopewa na nabii?
Milioni 26.